Hivi sasa tunaishi katika ulimwengu wa kutesa wengi ili kuwafurahisha wachache. Yesu aliingia Yerusalemu kubadilisha huo mfumo wa kuwatesa wengi kwa ajili ya mmoja, akaubadilisha mfumo wa kumtesa mmoja kwa ajili ya wengi. Kwa Yesu ni mmoja afe, wengi wafanye nini? Lakini kwetu siku hizi ni wengi mfanye nini? Mfe, mteseke, ili mmoja afanye nini? Apone. Hata katika maisha tunayoishi, mmoja anayesimamia haki hakubali kuteseka ili wengine wote wapate nafuu ya maisha yao ya kila siku. Maisha ya kupigiwa kelele ni nini? Ni mabaya. Watu wenye mamlaka, watu wenye fedha hawapendi kelele. Aondoke hapa na watu wake, mpinzani mkubwa huyu hana lolote. Kelele zitaendelea kuwepo, ila mchague nyinyi, mnataka kelele za watu au mnataka kelele za nini? Za mawe. Mahali popote penye dhuluma, kelele haiwezi kukosa. Hawa wanaopiga kelele wana nini? Wana njaa, wana kiu ya haki, wanahitaji kutendewa haki. Watendeeni haki, wanyamaze. Lakini mkiwanyamazia bila kuwatendea haki, hata mawe yatafanya nini? Yatapiga kelele. Wanaoacha kupiga kelele wanashiba, wameshiba, wanatendewa haki, wameridhika. Lakini mtu mwenye njaa, mtu aliyedhulumiwa, mtu ambaye hajatendewa haki hawezi kuacha kupiga kelele. Tusiwatese watu halafu tukawanyima haki ya kulia. Kiburi na jeuri ya kushupaza shingo havina mwisho mwema. Utawala wa Warumi wote mnajua, utawala wa Warumi ulisambaratika ukaanguka. Roman Empire ilifanya nini? Ilianguka. Hekalu la Yerusalemu lilisambaratika lote, na Yesu alikuwa ametabiri kwamba halitabakia juu ya nini? Halitabakia jiwe juu ya nini? Juu ya jiwe. Roman Empire ikasambaratika, hekalu likasambaratika, Mafarisayo na watawala wakapelekwa utumwani, wakatawanyika kila nchi. Yesu mpaka leo ni mtawala. Bwana asifiwe.